Nina sababu nyingi za kitaalamu. Unajua size ya huu uwanja, ukiwa umezoea kucheza KMC ukaja ukacheza Isamuhyo na haujapata muda wa kutrain wa kutosha, lazima ustruggle. Lazima. Yaani ndio uwanja pekee ambao kama hauuchezei utakusumbua. Sababu sidhani kama kuna ligi, kwenye ligi yetu kuna uwanja, sijui kuhusu uwanja wa Mkapa vipimo vyake, lakini sijui kama kuna uwanja mwingine wa ligi una size. Azam ifike hapa. Azam sinaingia vitatu hapa.
Si walipima.
Nyie. Mnashika kataja.
Au tofauti nyasi bandia huku
Bana kwa nini hamuoni?
Tunaona kama vinaungana.
Ache mambo ya zake, sio anadanganya zaka na mambo yake.
Ila tunaingiza mashabiki wengi.
Nyie hamuoni?
Katika uwanja wenu nyinyi mtatumia kipimo kipi?
Sikiliza nikwambie, siku nyie wenyewe waandishi, sio kila kitu mnaambiwa mnakubali. Si mechi imeisha? Chagueni mmoja jitolea, atembee hapa kutoka pale mwanzo atembee. Ujue uwanja kutoka hapa goli hili mpaka katikati ya uwanja, ukimwita kule akusikii. Yaani atoke mtu aende kule, Azam unakaa nyuma uwanja mwingine mnaitana mnasikiana. Hapa goli hili mpaka katikati ya uwanja, ugeuka umuite, akusikii mwenzako. Huu uwanja ni mkubwa. Alafu kipindi cha hali ya hewa kama hiki, pichi pia inakuwa inapata matatizo. Ndio maana mechi ikiisha salama hapa unamshukuru Mungu. Umeona leo yao kuna mpira anataka kupiga akapiga chini. Ile ni jeraha la enka au nyama unaachana pale. Tumshukuru Mungu tu kamaliza salama, lakini na sijui mpaka daktari ampime. Ile tayari mchezaji akiwa anapiga akakita chini hivi ni jeraha kubwa anasababisha pale. Kwa hiyo hii uwanja huu mimi binafsi ndio uwanja sijawahi kuuzoea mimi Isamuhyo.
Au unafanana na uwanja wa kina Masanza kule Airtel?
Sasa kuna kitu mnakichanganya. Mimi bila GSM ningeishi miaka yangu yote nikiamini Singida wana uwanja.
Kivipi? Kivipi?
Yes. Narudia, bila GSM ningeishi miaka yangu yote nikiamini Singida wana uwanja, kwamba Masanza ana uwanja pale kwao. Lakini baada ya GSM kuleta wataalamu na kuona uwanja unavyotakiwa uwe, nimegundua Masanza wana eneo la kuchezea mpira, sio uwanja.
Sio uwanja.
Uwanja una sifa nyingi. Ile ni eneo, yani ni kama shule ya Muungano, kuna eneo la kuchezea mpira limepandwa nyasi. Ndio lile eneo la Singida. Ni makosa makubwa kwa mtu ambaye umeshashuhudia uwanja ukaendelea kuita uwanja wa Masanza ni uwanja. Lile ni eneo la kuchezea mpira ambalo wana Singida walikubaliana tuchezeni hapa.